Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Ili taifa liwe na wataalamu wa afya wa kutosha, Watanzania hususan vijana wenye ndoto ya kusoma maswala ya sayansi wametakiwa kuchangamkia fursa za masomo zinazotolewa na Chuo cha Kimataifa cha Kampala kilichopo Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na katibu wa chuo hicho tawi la Dar es Salaam Atukwatse Judith wakati akizungumza na Upendo Media kuhusu mipango mbalimbali ya chuo na kufafanua kuwa Watanzania wanasoma kozi za afya kutokana na upekee wa sekta hiyo wanapatiwa punguzo la ada ili baada ya kumaliza waende kuisaidia jamii.
Tunatoa ofa 50% kwa Watanzania kwa kozi za masuala ya jamii, afya na sheria.
Mkuu wa idara wa elimu wa chuo hicho Dr. Tadei Mwereke amesema katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma sayansi na wanaiva vizuri, chuo kina miundombinu mizuri na maabara pamoja na vifaa vya kisasa vya kufundishia.
Ukija hapa utagundua kwamba laboratory zetu ni first class na kila kitu kinapatikana pale, na mafunzo yanayotolewa ni kweli ya kimataifa, kwamba mwanafunzi akimaliza hapa anaweza kuajiriwa kokote kule na akafanya kazi popote pale katika dunia hii.
Nao baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho akiwemo Kimilembe Kamara na Shafi Mliro wamesema kuwa wanafundishwa namna ya kwenda kujiajiri na kusaidia kukabiliana na changamoto katika jamii.
Unaposema realistic maana yake ni kwamba mwanafunzi anaposoma anafundishwa namna gani atakavyoenda kuishi huko nje ya baada atakapomaliza chuo. Yaani kuna ile hali inakuwa kwamba mwanafunzi anamaliza chuo, anafika mtaani, anakuwa hana tofauti na wale watu walioko mtaani.
Aidha, wanafunzi wanaweza kuchagua kwenda kusoma nchini Uganda kwa gharama hizo hizo, na pia chuo kina hostel kwa wanafunzi wanaotoka nje ya Tanzania.